Wale watoto wawili tu ndio waliouzwa, wote wakafa na mama zao wakafa kwa mwaka huu. Halafu sasa, unajua mtu anapoingia kwenye majaribu unatakiwa uwe makini sana. Akienda kanisani anakutana na lungu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Wewe kubali wito tu wa Mungu. Inawezekana Mungu anataka kumtumikie. Lungu paka sasa paka nyumba utauza. Baada ya kurudi na amani nyumbani, anarudi na majeraha kanisani. Ogopa sana mtu anapojaribiwa. Muombee sana mtu anapopita katika majaribu. Waliporudi walikuwa wanalia tu na mke wake. Tukitaka tupate neno tunakuta maumivu. Kumjua Mungu kuna gharama. Wale watu wakaamua kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashangaa juzi nimeenda nimekuta maduka yao yote wanaanza kuuza jumla, na wala sio wito ulioitiwa. Na akasema sisi miaka kama 6 iliyopita tulionyeshwa hili pito, imepita miaka 2 hatukuliona, lakini tuliona tulivyovushwa kwenye ng'ambo ya pili. Wakati tumeingia kwenye jaribu, ile maono yalifanya nini? Yalipotea, hayakuonekana. Kwa hiyo wakaishi kwenye tabu, wakitafuta chanzo ni nini, hawakielewi. Siku Mungu amewainua akawakumbusha kwamba niliwaambia mtavuka mto huu. Hebu fikiri Mungu anapomwambia Yoshua, uwe na watu hawa, ni wewe utakayewarithisha ile nchi. Haikuwa njia ya tambalale tu, unahitaji kumjua Mungu. Halafu ilikuwa ni kipindi ambacho mto unafurika, anambia pita na hawa watu, kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Sulemani anasema kama nilivyokuwa na Daudi, na wewe umjue Mungu kama baba yako alivyojua. Kanisa tupo, kanisa tupo jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye mapito mazito unahitaji kumjua Mungu ili uweze kupata faida. Haleluya, haleluya. Unaweza kumtukuza Mungu wakati mambo yako yako mazuri. Je, mambo yakiwa mabaya inakuwaje? Kipimo chake kinakuwaje? Unapokutana na changamoto hata za kiafya, kipimo chako kinakuwaje? Anasema umjue Mungu wa baba yako ukawe mkamilifu. Haleluya. Ili ufalme wake uweze kuwa bora, ili mambo yake yaweze kuwa safi. Jamani, amina. Jambo la pili, faida. Ukimtumikia Mungu na ukamjua, utakuwa na amani na mema yatakujia. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Twende. Somaji, tusomee pale.
Ayubu 22 mstari wa 21.
Ndio.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Faida kubwa sana. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani,
hivyo mema yatakuja.
halafu mema yatakujia. Unajua, hebu fikiri, Ayubu hakupita njia rahisi, lakini alitakiwa kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alipita kwenye mateso makubwa, lakini alitakiwa kuwa na nini? Na amani. Hii ni injili ngumu sana. Halafu mwisho wa yote, mwisho wa mchakato wa yote, baada ya ile amani inazaa mema. Saa nyingine unatembea nyumbani kwako hauna amani, Ujana wako hauna amani, unapita kwenye mazingira magumu, unapita kwenye kukataliwa, unapita kwenye adha, unapita kwenye shida, ndugu hawakuelewi, rafiki hawakuelewi, kanisa nalo halikuelewi. Hayo ndio yalikuwa maisha ya Ayubu. Alibaki na Mungu na amani yake ilipatikana kwa Mungu. Mungu ndiye alikuwa mtoshelezi wa amani ya kweli ya Ayubu. Ujumbe na ubiri ni mzito sana. Hakukubalika kwa jamii, rafiki zake wakamkimbia. Ya mwisho mke wake anamwambia Ayubu, umeteseka sana, sumtukane Mungu ufe. Moyo wa Ayubu ulijaa amani. Moyo wa Ayubu ulikuwa wa tofauti. Akasema tupokee mema tu, mabaya yampate nani? Hiyo ndiyo kauli ya mwisho ya Ayubu ya kuleta mema. Ile kauli ilimgusa Mungu moja kwa moja. Ile kauli ilibadilisha uelekeo. Ile kauli hata Mungu wakati Ayubu anapita alimwambia usiguse moyo wake. Ukimpenda Mungu, Mungu anashughulika na moyo wako. Pita utakavyopita, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Wakusahau, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Wakusingizie, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Wakucheke, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Wakuseme vibaya, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Yuko Mungu ataishika moyo wako, atashika roho yako, atashika maisha yako, atashika mwelekeo wako, atashika kila jambo unaloliona. Yuko Baba wa mbinguni, pamoja vyovyote utakavyopita, lakini Baba atakushikilia. Baba atakushikilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kulikuwa na watu wana baraka za Ayubu, walikuwa wamekaa nazo. Wakati wa Mungu ulipofika, Mungu aliwaambia haya, nendeni mkamwone Ayubu. Wakapeleka wenyewe baraka za Ayubu, zimeshaiva. Kuna wakati Bwana ataziamuru baraka, atayaamuru mema yaje kwako, yatembee na wewe, uishi na wewe. Mimi sijui yanatoka wapi, iwe ni magharibi, iwe ni mashariki, Bwana ataziamuru baraka, Bwana ataziamuru baraka. Ila mimi sijui baraka zako ziko wapi. Bwana ataziamuru baraka, iwe kazini kwako Bwana ataziamuru baraka, iwe ofisini Bwana ataziamuru baraka, mahali popote Bwana ataziamuru, zitakuja. Nasema zitakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani inaleta baraka, inaleta mema. Mema yakamujia, mema yakamjaa, ule uchungu ukaondoka. Iko siku maumivu ulionayo moyoni mwako yataondoka. Kule yale ule uchungu ulionao utaondoka. Uwe wa vyovyote vile, uwe uchungu wa ndoa, uwe uchungu wa maisha, uwe uchungu wa uzazi, uwe uchungu wa chochote kile kinachokusumbua, uwe uchungu umekaa upweke. Bwana iko siku, Bwana iko siku, ukimjua Mungu, Mungu atashuka, ataondoa maumivu, ataondoa uchungu, ataondoa masikitiko, ataondoa simanzi inayotembea moyoni mwako. Bwana yuko hapa, nawaambia kanisa, Mungu wako hajakuacha. Mjue Mungu ili uwe na amani na mema yapate kukuchia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine natamani hata niishie hapa ili umuni waombee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 3, Bwana atajibu mahitaji yako. Yanafanana kidogo. Bwana atajibu Mahitaji yako. Zaburi ya 37 mstari wa 5. Naomba usome.
Zaburi ya 37 mstari wa 5.
Ndiyo.
Umkabidhi Bwana njia zako,
Mkabidhi Bwana njia zako,
pia umtumaini naye atafanya.
Pia umtumaini naye atafanya nini jamani? Mkabidhi Bwana njia zako. Mkabidhi Bwana mipango yako. Mkabidhi Bwana maono yako. Mkabidhi Bwana mapito yako. Mkabidhi Bwana njia yoyote uliyopo. Haleluya. Mtumainie Bwana. Watu walimtumainia Bwana wakamuona. Yusufu wakati anamtumainia Bwana akiwa kwa Potifa, chakula kizuri, kila anachotaka, akitaka kuchinja anachinja. Ilipofika wakati wa jaribu, akasema nakiacha chakula kizuri, namtumainia Bwana. Akapelekwa gerezani, akakaa gerezani. Watu wakaja, akawatabiria ndoto, wewe utakufa, wewe ukienda ukanikumbuke. Alipotoka, kwa sababu ni mwanadamu hakumkumbuka. Usitarajie kumfanyia mtu kitu arudishe fadhila. Fadhila iko kwa Mungu aliye juu. Wanaorudishaga ni wachache, na ndio maana wenye ukoma wale 10 alirudi mgapi? Mmoja. Wote hawakurudi. Jamani, amina. Lakini sisi huwa tunaangalia sana hayo, tunaangalia, na hapo ndo tunapoteza Ukristo. Mtumaini Bwana. Halafu mkabidhi Bwana njia zako. Kabidhi Bwana kazi zako. Watu wengi hata kazi hawazikabidhi, wanajua ni za kwao. Ile sio ya kwenu, ni ya Bwana amekupa. Unapata wateja wa biashara mpaka umechanganyikiwa. Ile ni Bwana amekupa. Bwana ameamua kulikuza jina lake. Ujue ya kwamba mimi ndiye Bwana, mimi ndiye Mungu. Mtumaini Bwana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumaini Bwana. Hebu soma na wewe mstari wa rudi kidogo, mstari wa 3.
Umtumaini Bwana ukatende mema.
Umtumaini Bwana ukatende mema.
Ukae katika nchi upendezwe na uaminifu.
Halafu utakaa katika nchi, halafu utapendezwa na nini jamani? Uaminifu. Tuangalie hasara kidogo. Hasara. Hasara. Hasara.